Heshima atapotea napotea. Unanisikia au unanisikiliza? Unanisikiliza au unanisikia?
Yo man, yo man, tumekuambia kwamba leo Novemba 11 mwaka 2020 tunaweka rekodi nyingine, na hii ni kufanya interview na mshikaji ambaye tunaamini Kiss FM ilichangia kwa asilimia nyingi zaidi kufika hapa ambako jamaa amefika.
Yeah.
Yeah. Jamaa anaitwa 16, eh? Na hiyo kazi ameshirikishwa na ndugu yetu Jose Mtambo. Kazi inaitwa Unanisikiliza ama Unanisikia. So imekuwa kazi ya kwanza leo kuitambulisha kwenye isala tatu ndani ya KC Today. Huyu jamaa ni mkali sana na ni hodari katika issue nzima ya chorus. Yaani wewe fanya vyote unavyofanya wewe katika nyimbo yako, weka bridge, weka intro, weka verse ya kwanza mpaka verse ya 10, alafu chorus mwachie 16.
Au tu confirm labda leo tukiachana na sisi hiyo fikra ambayo tunayo kwamba ni mkali sana katika chorus, au sio?
Amen.
Tufahamu 16 ni mkali sehemu gani katika sanaa ya mziki?
Kwa kile nilichokifanya kibongobongo wananiita chorus killer, hawajakosea.
Yeah.
Sawa.
Amen kabisa. Kwa wao wanavyokuita.
Of course, yeah, mimi chorus killer naamini kwa sababu watu wengi sana nimewasikia kwenye chorus zao, alafu wasanii hao wengine wenzangu, my brothers ambao wamenitangulia wamefanya vitu vingi zaidi yangu.
Yeah.
Kuna vitu walikuwa wanavisikia hata wakikanyaga kipindi sasa mimi niko mkoa huko Dodoma kwetu, Skyda sasa.
Amen kabisa.
Wakikanyaga yani kila wanachokiuliza kila studio, kila wanapoenda wanakutana na sauti yangu hata kwenye makolabo ya undergrounds, lakini kuna kitu walikuwa wanaondoka nacho ambacho hawakipati. Kwa hiyo kwenye chorus killer kweli kibongobongo sasa hivi hata wasanii wenzangu wananitazama na wame appreciate.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, lakini pia kwenye kazi zangu ni mtu mbadi sana pia ya masweet reggae, madude kama hivi sasa hivi nimechange.
Amen.
Nimeswitch, watu wameshangaa sana.
Yeah. Yeah.
Huyu 16 au sio yeye?
Amen. Excellent, excellent. So tusiwe na notion ya kwamba 16 ni mkali tu kwenye chorus.
Nadhani tusiwe naye peke yake. Hiyo 16 ni mkali kwenye chorus, anaua ma chorus, ni chorus killer from TZ of course.
Tuwe na Amen.
Ila 16 naye ni mbaya hata kwenye madude yake.
Okay.
Yeah.
All right. Stories zianzie Dodoma, eh? Hiyo ni 89.4, au sio? Na ndo kipindi 16 iko kule pia. 16 alikuwa anakaa wapi kule?
Mimi East Zoo ndo nyumbani, I represent area C, lakini mimi ni zao la East Zoo, Chamber Squad. East Zoo sehemu moja inaitwa Kikuyu huko.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa sababu natokea Dodoma, kuna mtu anaitwa Lyson. Yeye anasema kwamba anasikiliza Kiss Collabo sasa hivi. Lyson kutoka Dodoma.
So ni ndugu yetu huyo.
Yaani unaweza usimfahamu kwamba ni yule, lakini kuna mtu anaitwa Lyson yuko Dodoma sasa hivi anasikiliza Kiss Collabo.
Yeah.
Maana ni kwamba anakusikiliza pia.
Na ananisikiliza ndugu yake.
Yeah.
Yeah.
Wakuyumba.
Yeah, so speaking of huu wimbo au hii chorus ambao umefanya hapa ya kwamba unanisikia au unanisikiliza kutokea nyumbani kwenu kwa Dodoma, wanakusikia na wanakusikiliza sasa hivi.
Yeah.
Au sio?
Sawa.
Hivi ilikuwa na maana gani ya unanisikia unanisikiliza?
Unajua tofauti ya kumsikia mtu na kumsikiliza ni vitu hivi viwili.
Viwili.
Wewe unaweza kuongea kitu tu mwanangu pap, nikaona Faraja kaongea nikapita.
Yeah.
Umeona? Lakini kumbe mimi nimekusikia tu umeongea, mimi sijakusikiliza.
Kabisa. Kabisa.
Kumbe nimekuwa mimi nikae nikusikilize wewe unachokiongea nini.
Yeah.
Kukusikia si kama kusikia sauti tu kama ile ha, wewe umesikia. Ila kusikiliza ni kuzingatia.
Yeah. Amen.
Unanisikia au unanisikiliza?
Okay. All right, man. So leo tuko na 160 160. Yeah, asante, asante.
Kama uko Dodoma pia tungependa pia tupate swali lako kwa 16, sababu 16 anatokea Dodoma. So karibu kwenye 0783882266 swali lako lolote kwa 16.
Yeah.
Lakini kutoka Mwananyamala kwa Kopa Siza Kitego amemuuliza swali 16 bwana, anamuuliza kwamba 16 ni msanii wa kuimbaimba, eh? Na kwenye Kiss FM Tanzania pale tuhitaji kwamba wasanii wa hip hop kama vile wamepata bahati ya kuingia bungeni kwa miaka 15 mfululizo. Wanakwamia wapi wasanii wa kuimbaimba katika upande wa siasa na uongozi Tanzania? Hiyo Siza Kitego.
Mimi na okay, swali zuri sana. Mimi natamani nilifafanue kwa sababu bado siku zinaenda kijana, mimi na umri mdogo, wewe sijua labda miaka 25
Sure. Yeah.
Yeah.
Amen.
nikawepo mjengoni pale ya Mungu mengi, bado naendelea kupambana.
Yeah, bwana.
Kwa hiyo napenda nijibu swali la ndugu yangu hapo aliyeuliza, na anisikilize kwa makini na wote ambao walitamani kujua.
Yeah.
Ipo hivi. Hip hop na kuimba kuna vitu viwili tofauti. Nachoshukuru mimi naimba, ila mimi nimeshawahi kuwa mshindi wa freestyle battle. Mimi kuchana pia nachana sana. Na hip hop akina Nikki Mbishi, wakina Mbishi sio kina wale wanangu wananijua vizuri, mchana sana.
Sasa sikia, 16, don't get it twisted, I the break.
Umeona? Kuchana.
I got you 16, sikia. Unausikia mdundo? Naweza tukapita kidogo hapo.
Mziki. Yeah, mdundo unausikia.
Tunaweza tukapita kidogo eh?
Yeah.
Yeah. 16.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kabla sianza kuhit the wanita Ahmada. Sasa mambo bam bam, naitwa Good Father. Shuki fitina zao mingi bro mbaya. Yeah, okay. Wanatamani ni sote ili waniokote ase mitungi kama zote vibaka wanisonte oh bye. Wanasema kwamba gari la baba we unalo. Yeah. What? Hey.
We unalo.
Sema gari la baba.
We unalo.
Say, akisema gari la mama unamuuliza kwamba hivyo kidogo tu.
We unalo. We unalo. We unalo. Sema hii naiona kama ni ngoma fulani kali sana hivi, najua ngoma ya kuvimbia.
Ile
Tulia bro, tuko sawa.
ya gari la baba wewe unalo. Kuna ile wanasema kwamba samani, lakini maana inakuja kwenu direct.
Yeah, kabisa.
Yaani haina mificho haina nini. Wanaume wengi wakiona labda mwanamke ana mafanikio, let's say twende kwenye point ya gari, anamiliki labda ndinga kali, wanasema kuna jamaa kati ya mkwanja pale.
Kawekeza pale. Yeah.
Swali ni kwamba wewe hapo ulipo, si unao wanawake zako, umewanunulia magari wangapi?
Sema wewe unalo.
Jibu ni kwamba
Alright. Hiyo ni kwa sina. So hii ngoma bwana ya 16 kidogo tu naona bwana tutaita jina lolote lile jamaa akijaga kuifanya ikawa ngoma official. Lakini mimi naomba iwe dedication kwa wote ambao tunakuwa sometimes tunavimba na vitu vya wenzetu, unanielewa? Mtu akikwambia oh anavimba sina gari si fulani fulani au na mchongo fulani fulani, wewe muulize tu wewe unalo. Easy. Au sio? 16 turudi kwenye biashara hii ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa, au sio? So let's back to the businessman kuhusiana na ulikuwa unatoa hapo definition ya watu kuingia bungeni.
Yeah.
Umeelewa vizuri ya kwa kipindi hiki hapo. Wewe ulikuwa unaeleza kwamba wewe mwenyewe unaweza.
Mwaka 2025 bado ni kijana mdogo, of course mnaniona hapa.
Amen. Yeah.
Napenda kusema na najibu swali la ndugu yangu hapo, kwa nini wana hip hop wanakaa sana mjengoni afu waimbaji hajawahi kuonekana?
Yeah.
Ni kwa sababu ya kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Hip hop ni misingi.
Yeah.
Alafu uimbaji, hizi sauti zetu hizi ni viburudishi. Hip hop kwanza ina somo lake, lakini kwenye uimbaji sisi haukuti somo zaidi tu, yani sana sana utaenda kwenye nani za dini hizi nini burudani nini sijui tenzi za roho nini na nini, lakini hip hop ina nguzo zake, nguzo 10 za hip hop, au sio?
Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Amen kabisa.
Yeah, kwa hiyo nadhani hip hop ni moja kati ya harakati, kwa sababu hip hop ni maisha pia.
Yeah.
Umeona? Kwa maana hip hop anaweza kakaa mjengoni lakini akaokoa hadi waimbaji huko.
Amen.
Mwimbaji hajakatazwa kuingia bungeni, lakini mwimbaji kama anaifahamu siasa vizuri au anakuwa tayari kuwa mwanasiasa akatokeza na ana rekodi nzuri, watu hawawezi kumkataa kwa sababu walioingia bungeni wana rekodi zao nzuri.
Yeah. Amen kabisa.
Yeah, kuanzia before wanaoingia bungeni wote wana rekodi nzuri, wamefanya vitu wa Tanzania wenyewe wameaccept.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kinachofanya waimbaji wengi tusiende kule, sehemu kubwa ya waimbaji huwa tunatoa burudani tu, lakini wana hip hop huwa kuna vitu wanaingia in deep kuhusu maisha, kwa sababu hip hop ni maisha.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye maisha ndo kuna kuhudumia wananchi ndani.
Amen kabisa.
Yeah, kwa hiyo kukaa mjengoni pia kunahusika. Waimbaji pia hawajakatazwa. Mimi nadhani tuendelee kufanya kazi mbeleni, nadhani kuanzia mwaka 2025 waimbaji tutachana goli mjengoni tutakaa.
Yeah. Asante.
Yeah.
Hivi tafsiri ya 16 before tafsiri ya 16, jina halisi ya 16 ni nani?
Na mimi naitwa Victor. Jina langu Victor, yeah, my name Ushindi.
Victor. Okay. Ya Victor. Victor nani?
Victor Joseph.
Victor Joseph.
Yeah.
Alright. 16 tumeitoa kwenye nini?
16 ina historia nyingi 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 sana, zaidi ya 11.
Turahisishe tuweke moja fulani ndogo. Yeah.
Moja ya kwanza kabisa tarehe 1 mwezi wa 6, yule msichana aliyevunja uvulana wangu ndio aliondoka, kwa sintosahau. Hiyo ni moja kati ya vile.
Ah, man, rest in peace.
Yeah.
Rest in peace.
Man.
Okay, kwa hiyo ni 16.
Yeah, 16 namba 1. Ziko zaidi ya 50, lakini acha niache hii moja tu leo kwamba yule aliyevunja uvulana wangu kujiona na mimi ni mwanaume, kumbe na mimi naweza kufanya mambo eh.
Yeah, okay. Yeah. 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 Okay. Alright. I'm sure ni muda mrefu sana umeingia kwenye mziki au sio, na kufanya vitu ambavyo umefanya mpaka this time, lakini watu tumekuja kukuelewa au Watanzania wengi wamekuelewa katikati hapo, unanielewa, kwa makorasi ambayo umeyafanya.
Yeah.
Na hivi ile chorus ilitengenezwa, ilikuwa ni Tongwe au ilikuwa ni kwa Bea Kill Records?
Ile Tongwe Record.
Tongwe Records ni ipi ambayo unazungumzia hiyo?
Tongwe Record tumeua.
Mkombozi, eh?
Mkombozi au tunaizungumzia hii ya Bwana Jose Mtambo.
Ah, sio mbaya, tunazungumzia hiyo hiyo ya kwanza Mkombozi hiyo.
Okay, Mkombozi tumefanyia Tongwe, na hii ya Jose Mtambo pia tulifanyia Tongwe, ile nyingine tulifanyia kwa Bea.
Yeah. Tumefanya Tongo. Yeah. Kwa Bea hapa.
Yeah.
Alright. Kwa muda mfupi kitu gani ambacho umekinote? Maana umefanya kazi na watu ambao ni wakubwa pia. Wewe sio mdogo, ni mkubwa pia, lakini kwa nafasi hiyo na kwa Watanzania ulivyowaelewa kwa haraka sana, unaweza katuelekeza?
Haraka sana kwanza mimi nashukuru wa Tanzania kwa kuzungumza. Kitu nilichokipata kikubwa kwanza kabisa ni ile fan base ambayo nilitafuta kwa shida kwa muda mrefu nilikuwa siipati.
Yeah.
Ambapo Watanzania wengi walikuwa hawamjui 16. Huo ndio ukweli.
Okay.
Wachache kanda kati huko kwangu, si Morogoro, Dodoma, Singida huko kwangu of course kweli watu muda mrefu wamenijua, hivi vituzo vya kanda ya kati nishachukua sana, viko ndani vihesabiki. Lakini ile Tanzania nzima kujua kwamba kuna mtu anaitwa 16 kwenda zile namba 1 trending zaidi ya mara tatu, kwamba ni kikubwa sana kwangu ambacho ndo nimekipata mimi.
Amen. Yeah. Yeah.
Sikufocus pesa, kwamba sikufocus nafanya collab na Roma, nafanya collab na Stamina, sijui nafanya collab na Jose Mtambo, hapa nitaanza kupata mahela, sijui management kubwa, no.
Yeah.
Mimi nilikuwa natengeneza fan base ambayo ndo sasa hivi naishi nayo kama hivi, nakuja ndugu zangu mnanipokea, naachia magoma.
Amen.
Ndo kikubwa sana nilichokipata ambacho pia wasanii wengi sana wanakikosa.
Amen.
Yeah.
Amen. Excellent. Nimeona hii ni tattoo kwenye karibu na jicho la kushoto hiyo.
Jicho. Yeah, tattoo.
Inahusu, naona kama mdondoko fulani hivi.
Yeah, inahusiana, inaweza nikaeleza kwa ufupi kama utaniruhusu.
Kwa ufupi sana. Yeah.
Okay. Hii kwanza mimi ni mwanachemba damu from East Zoo huko Dodoma.
Amen. Amen.
Hawa watu ni wawili. Hapa kuna Mangoya, kuna MSB. Haya ni majembe ambayo mimi yamenijenga leo hii. Mimi mpaka hata kuanza kuandika hata mstari mmoja ni kwa sababu yao, wao ndo walinifundisha mimi. Kipindi kile sijui tunafanya mavideo ya 120 ya nini, mimi nilikuwa mdogo, sijui mshika mabegi. Wale ni brothers ambao ndo maana this time Chemba Squad tuko mimi, Daki pamoja na Nura.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo haya machozi mawili ni wale brothers ambao wao walinitengeneza mimi ili waje waendeleze kizazi chao. Kwa bahati mbaya Mungu akawachukua wengine.
Yeah, amen, amen.
Kwa hiyo hii ni alama tu kwamba sintowasahau, maana bila wao nisingekuwa hapa Chemba Squad.
Yeah. Okay. Hivi wewe uko chini ya management?
No, mimi nafanya kazi tu na washikaji tunasapotiana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akimtaka 16 sasa kwamba yule tongo tongo sana mzee yule akina Roma Roma Stamina amekuwa kama mtu wa hivyo.
Na wala hapana. Mimi nadhani mimi nasapotiana tu na washikaji, sio kana kwamba management hazitokei, zinatokea nyingi, ila kila mtu ana matakwa yake.
Yeah.
Unaangalia yale mahitaji yako ya msingi ili msisumbuane baadaye, kwa sababu wasanii wengi wanakutana na management, anataka kusaidiwa, anakuwa sio muwazi, baadaye anataka kuwa muwazi, misingi ikiwa imeshatengenezwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani wanakuja wapo, lakini nadhani wengi wao wanakuwa hawajanitengenezea misingi, ndio maana si accept.
Yeah.
Ila anapotokea management serious, nawakaribisha kwa mikono miwili.
Okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Alafu umezungumza hapo kwamba ulikuwa na struggle kwa ajili ya kutafuta fanbase na vitu vingine. Kwani ina umuhimu wote na inakusaidiaje?
Fanbase ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu mimi si nakuwa na kitu ndani yake nataka kiwafikie, kwa sababu msanii si kioo cha jamii, anaelimisha jamii, jamii husika. Kwa kikubwa sana kile ambacho ninakuwa mimi nimekiona umuhimu mkubwa sana kwenye fanbase yangu mimi ni ile hali ya kuandaa kazi zangu, watu wanazipokea kiasi kwamba sasa biashara yangu ya muziki nikisema niandae shows mbalimbali, ile fanbase ndo maana yake, yani ule mwitikio unakuwa mkubwa.
Yeah. Yeah, amen.
Hata nikisema jamani kiingilio shilingi 5,000 5,000, kwa hiyo napata pesa. Sasa muziki, ile fanbase niliyotafuta kwa hatua ya kwanza, nakuwa nimenifanikishia hatua ya pili ya kupata pesa.
Yeah.
Kwa kikubwa sana ni fedha ambayo nakuwa nimefocus, kwa sababu muziki ndo maisha yangu.
Amen. Yeah.
Kwa fanbase inaniletea mimi maisha binafsi kifedha, napata fedha kupitia ile fan base.
Amen.
Okay.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Umeshakutana na hii story? Mtu fulani mwanzoni alikuwa maarufu sana, lakini maisha sasa hivi anayoishi yanasikitisha.
Yeah, nasikitisha of course ni na wapo nawaona.
Ushawahi kusikia hiyo story? Unawaona?
Nawaona of course.
Ukifikiria unajisikiaje na unajipangaje kwa hilo pia?
Okay. Inauma kwa sababu yupo mtu ambaye yeye mwenyewe kwa akili yake alijifelisha, labda mikakati yake haikuwa mizuri, mwingine labda ndo hivyo alikuwa labda ndo hizi mambo za management tunasema, bahati mbaya labda hawakwenda sawa na nini, kwa hiyo akawa hana tena msaada hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimejifunza na kutengeneza misingi yangu ambayo naiamini, naamini hata aliyedondoka pia aliamini na akadondoka. Kwa hiyo mimi ninamuomba Mungu. Kwa hiyo pia Mungu naye wa kumuomba, kwa sababu naweza nikapanga mipango lakini shetani nikajisahau kwa shetani akanichukua. Kwa hiyo mimi nimejipanga Kwa mikakati kazi ya kwangu niliyotengeneza ni imara, ambayo naamini sintoweza kwenda kule kwenye zile stress za kuishi maisha mabovu.
Oh yeah. Amen, amen.
Yeah, napambana sana kwa hilo.
Alright, kabla ya kusikiza kazi ya 16 leo, kuna swali kwanza hapa. Una familia wewe ya kwako mwenyewe binafsi?
Yeah, of course mimi nina familia na nimeiacha nyumbani, ninavyoondoka wamenibless, wamenibusu, ndo nimekuja huku.
Okay, tunazungumzia mtoto nini hapo ya.
Yeah. Yeah, nina mke, nina mtoto mmoja ana miezi kama 11.
Okay. Da, okay.
Yeah.